Bless you. Na ni asubuhi njema. Kila mmoja unajua vile unapelekana na Mungu wako. Sasa kila mmoja unajua ni Mungu gani unaserve, ni Mungu gani unatii. Tutarudia tena ya kwamba kila mtu ana Mungu anayemwabudu kwa roho yake. Sasa yule Mungu unaabudu kwa roho yako, huyo ndiye Mungu wako. Huyo Mungu wewe unatii ndiye Mungu wako. Kwa hivyo ni vizuri tujiulize kama tunamheshimu Mungu ama tunataka kujifurahisha. Lakini jambo moja ambalo likupe hofu, likutie hofu, ni kwamba kama Yesu ni mwana wa Mungu, atakuja kulipa kila mtu kazi yake. Aidha ulifanya kwa giza, kwa mwangaza, kila mtu atalipwa kazi yake. Kila mtu ako na t-shirt yake, si ndio? Sasa can you show me yours? Isipokuwa Jonathan. Nataka kuona JESUSISMYFRIEND. Rachel, I want to see yours. Rachel, yako iko wapi?
Ilibaki nyumbani.
Wapi?
Nyumbani.
Ushago ama hapa?
Ushago.
Ah, very good. That is good. Kwa hivyo hatuji hapa kumentertain mtu yeyote. Sawa sawa. Uko hapa uelewe Yesu ni nani, na Yesu atakuja kulipa kila mtu kazi yake. Na vile alituambia Wednesday, ujue ya kwamba wewe si slave. Sawa sawa. Yaani kwa ufupi ni kwamba mambo ya Mungu utayafuata kwa hiari yako. Sawa sawa. Uelewe kama ni yeye unatumikia ama ni wanadamu. Lakini kumbuka neno moja, nataka ukumbuke sana kwamba yeye atakuja kulipa kazi ya kila mtu jinsi ilivyo. Hivyo anataka uambiwe sana, na iko kwa Matthew 16. Tulisoma jana. Kwa hivyo haya mambo ya Mungu, mimi na wewe, vile ameniambia hapa, uelewe ni Mungu naabudu. Sasa unapoingia kanisani, elewa ni Mungu umeenda kuabudu. Hiyo ijae kwa akili yako ya kwamba ukienda mahali popote Mungu anatajwa, haijalishi hao watu wanakaaje, wanafanya nini, wamevaa aje, our meet your standard. Hao watu umeenda hapo kuabudu nani? Mungu. Tunaelewana? So ukishaelewa hivyo, hatua ya pili kwako ni jinsi wewe utampendeza huyo Mungu. Tumepatana? Lazima kila mwanadamu awe na hilo jambo ndani yake. Kama ni Mungu ninaabudu, huyu Mungu ninampendeza vipi? Tunaelewana? Kwa sababu haukujiumba. Tuko pamoja? Uliumbwa na nani? Na Mungu. Na pumzi ambayo uko nayo niko nayo imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Sawa sawa. Kwa hivyo kwenda kanisani tu utoe sadaka bila kutaka kujua huyu Mungu ninayemwabudu anataka nini kwangu. Sawa sawa. Ni kweli ya kwamba wewe ukienda kwa Mungu kuna vitu unataka kwa Mungu. Tunaelewana? Na kama wewe kuna vitu unataka kwa Mungu, naye Mungu anataka nini kwako? Sawa sawa. Na Uelewe jambo moja. Kuna mtu anakulazimisha kuja kanisa. Hapa nani amelazimishwa? Inua mkono kama umelazimishwa. Na kama hujalazimishwa, inamsikitisha Mungu, mbona basi hautaki kumcha? Sawa sawa. Kama hujalazimishwa kwenda kanisani, sawa. Na huyo Mungu naenda kumuomba anataka mtu ambaye atamcha. Alafu wewe ujiulize, mbona mimi simchi huyu Mungu? Kama ni Mungu nimeenda kuabudu, swali ni je, ninamcha? Kwa Kiingereza, do I obey him? Si ndio? Na nani anaweza kujua kama unamwabudu, kama unamcha? Nani anafaa kujua? Ni wewe. Sawa sawa. Ninamcha Mungu. Hapa nimekaa. Mungu anaionaje roho yangu? Ndio niliwaambia jana, tunashindwa kubeba neno la Mungu ndani ya roho zetu. Lakini mtu akikukosea unaweza mbeba ndani ya roho yako mwaka mzima. Sawa sawa. Tunapatana. Hii ni kali. Nimeambiwa nikuulize. Jana nilikwambiaje? Kuna kitu nilikwambia, nimeniambia nikuulize. Wakati uliambia bibi yako akuje Manda, alikwambiaje?
Akataka kuskata.
Hataki.
Kuskata.
Alafu ukamkumbusha vitu.
Jaribu kama afanye.
Alafu
Kama akataka kuskata.
hataki kuskata. Ukamwambia ni nani alisema aje kuskata?
Nikamuuliza ulisikia ni nani alisema?
Lakini waliniambiaje jana ndani ya moyo? Waliniambia anasema anaambiwa aende askate. Wapi mtoto wake? Ndio sababu akwambia haendi kuskata. Nikaambiwa na master, sema huyu ananiambia nini? Sawa sawa. Wameniambia niwasomee Malaki 1:6, alafu nitawarudisha kitabu cha Yeremia. Yeremia 2, you can prepare. Yeremia 2 kuanzia verses 4. Lakini tunasoma Malaki 1:6, alafu tutarudi hapo. Mfungue Yeremia 1 mlango wa 2 mstari wa 4 na kuendelea. 1:6. Mwana umheshimu baba yake na mtumishi mcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Ya kwamba kila mmoja wetu hapa, haijalishi unafanya nini, una jukumu moja la kumheshimu nani? Mungu. Are we together? Either wewe ni rich or poor, una jukumu moja kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Kumheshimu nani? Mungu. Nitamheshimu Mungu vipi? Kwa kutii na kulifuata neno lake. Tunaelewana? Mungu ambaye tunaomba mimi na wewe haridhishwi tu na sadaka. Tunapatana? Anaridhishwa na moyo ambao unamcha yeye. Sawa sawa. Haridhishwi na matoleo, mitindo wala mavazi. Anaridhishwa kama tutamcha yeye na kutii neno lake. Sawa sawa. Tunaelewana? Hii ni mambo ambayo Mungu anataka uambiwe, usifichwe, usije ukapotea. Ya kwamba kumheshimu Mungu ni kwa kila mtu na ni lazima. Tunaelewana? Mungu si kanisa na Mungu si dhehebu. Tunaelewana bado? Mungu si nini? Na wala si wamwabudu halisi watamwabudu wapi? Kwa roho na ukweli. Tuache sarakasi kwa mambo ya Mungu. Heshima unazopewa na wanadamu, Heshima ambazo unaweza pewa na wanadamu hazifai kitu mbele ya macho ya Mungu. Tunaelewana? Wanadamu waniheshimu kama mimi simuheshimu Mungu, si ni kazi bure? Ama wanadamu wa kuheshimu wewe, na kama wewe haumuheshimu Mungu unafanya kazi bure. Na kama ni kazi bure, si vyema tuachane nayo. Tunaelewana? Kwa hivyo kama ni Mungu tunaabudu, tunafaa kumcha Mungu. Sawa sawa. Na njia ya kumcha Mungu ni rahisi wapendwa, ni kwa kutii tukilifuata neno lake. Mbona hiyo ni ngumu? Inaweza kuwa ngumu. Mbona kumheshimu bosi unahitaji kuandikiwa mahali? Si ukishajua huyu ndiye bosi, unajua cha kufanya. Kama vile anasema, kama yeye ndiye bosi, kama yeye ndiye bwana, anataka siku zote umuonyeshe heshima yako. Tunapatana? Na kumwonyesha Mungu heshima ni kufanya nini? Ni kujitenga na uovu. Na uovu ni nini? Uovu ni kitu chochote ambacho ni chukizo kwa Mungu. Tunapatana? Wewe na mimi tunadhani ukienda kanisani umemfanyia Mungu favor. Tunapatana? Hapana. Tulifunzwa hapa tukaambiwa kumcha Mungu ni kwa faida yako. Yeye ha benefit anything. Ukikosa kumcha yeye ha lose anything. Kumcha Mungu ni kwa faida yako, kutomcha Mungu bado ni kwa faida yako. Sawa sawa. Ukatae maneno ya Mungu, atakuja aliye kwako machozi jumekata maneno yake. Juu ukimcha ni nini atatoka nacho kwako? Kuna kitu ataondoka nacho kwa mkono ati jumemcha umempa hii. Wewe ukikataa kumcha kuna wale wanamcha, si ndio? Ukikataa kumheshimu kuna wale wanamheshimu. Sawa sawa. Ukikataa kumpenda kuna wale wanampenda mpaka wanamuinamia. Si unaona hapotezi kitu? Ama tunafaa kuelewa hivyo. Na mheshimu Mungu mimi kwa faida yangu, hasa kwa sababu ya uzima wangu. Tunaelewana? Isaya 66 kuanzia mstari wa pili. Nasema hivi: maana huyo ni Mungu, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mungu anasema anapendezwa na mtu ambaye ana uoga wa kumcha Mungu kiasi ya kwamba mtu akichinja mwanakondoo kama dhabihu, anaona huyu mtu amefanya kosa kubwa sana, ni kama mtu ambaye amevunja shingo ya mbwa. Sawa sawa.
Yaani hofu ya Mungu ya kwamba siwezi fanya kitu ambacho kinamchukiza Mungu. Siwezi ongea maneno ambayo yanamuudhi Mungu. Tunapatana. Mkristo ndiye anafaa ajichunge na kila kitu ambacho anaongea na kila kitu ambacho anawaza, kwa sababu wewe ndio hekalu la nani? La Mungu. Na lazima ujitunze kwa viwango vya Mungu. Tunapatana. Viwango vya Mungu ni wewe kujitenga na uovu. Kitu chochote ambacho kinamchukiza Mungu hutaki kuwa part and parcel of it. Tunapatana. Kwa sababu wewe unajua mahali Mungu alikutoa. Wanadamu wengine hawajui. Tunaelewana? Ndio wengine wetu tushikilie wokovu mpaka leo ni kwa sababu mimi binafsi najua mahali Yesu alinitoa. Ninajua mahali matendo yangu yalikuwa yananipeleka. Leo hii I can't afford to ignore God. Tunapatana? Siwezi. Tunapatana? Siwezi. Najua mahali dhambi zangu zilikuwa zinanipeleka. And I'm sure. Tunaelewana? Na ndio sababu waseme naabudu shetani, sijui nafanya nini, simuachangi. Tunapatana? Unajua si mara ya kwanza wanadamu kusema oh, hilo kanisa sijui tunaabudu shetani. Bado nahubiri. Tunapatana? Bado nahubiri. Nikaambiwa mimi ndiye mkuu wa mapepo, mimi ndio napatia mapastors wengine maroho ambazo wanatumia kwa sababu mimi ni next to Satan. Bado nahubiri. Ni kwa nini? Siri ni kwamba najua mahali dhambi zangu zilikuwa zinanipeleka. Najua aliye niokoa. Waseme vile wanasema, hawatamtoa kwa maisha yangu. Dhambi yangu ndiyo itanitenga naye. Tunapatana. Wewe pia unafaa ujiambie hivyo. Unajua vitu ulikuwa unafanya. Sawa sawa. Sarakasi zenye ulikuwa nazo, unajua mahali zilikuwa zinakupeleka. Yesu akaja, tunapatana, akakuokoa. Leo hii amekuwa si kitu. Wewe unaweza sikiaje kama ni wewe Yesu? Fikiria. Tunaelewana? Na bado mimi na wewe anatuvumilia. Tunapatana. Anakupigania vita ndio uone siku. Sawa sawa. Anakuondolea maadui uone siku, lakini hatumuoni kwa sababu unadhani jehanamu ni party, but utajua ukweli siku ya mwisho. Kama hutaujua sasa, kama hutaamini ukweli sasa, utaona ukweli na macho yako na hakuna atakayekuambia hapa ndio destiny yako. Tunamchukiza Mungu kwa vitu ambavyo zinapita. Mungu anakupa kitu, akijichukulia unamkasirikia. Siufikirie kabla haukuwa nacho, silikuwa naishi. Amechukua, kwa nini umkasirikie? Tunapatana. Unajua kuna wakati nilifikiria, kuna miaka sikuwa nimezaliwa, si ndio? Tuseme 1960, I wasn't there and I know nothing about 1960. Sawa sawa. Mimi nilikuja tu nikatokea along the way 1965 nikajipata niko sawa sawa. Kuna yule alinileta na ndio huyo ana mamlaka juu ya maisha yangu. Kwa hivyo namaanisha hakuna kitu kikubwa kwa maisha yangu kuliko Mungu wangu. Sawa sawa. Sawa na wewe. Siende alikuleta. Na unajua hakuna siku utamnyoshea Mungu kidole ukose hatia. Let me tell you. Are we together? Hakuna siku utamnyoshea Mungu kidole wewe uhesabiwe haki. Mkosoe Mungu uende nayo. Tunapatana. Tangu lini udongo umnene mfinyanzi? Wewe unafanya nini? Huwezi niumba hivyo. Inawezekana. Heshimu Mungu. Tuheshimu na kumheshimu Mungu si kitu cha kulazimishwa. Tunapatana.
Ni unafaa uamue kutoka ndani ya moyo wako, alafu uangalie kazi zako binafsi. Kila mmoja wetu ukague kila kitu, hiki tunafanya inampendeza Mungu? Hivi ninaongea, Mungu wangu anaonaje? Kwa sababu Mungu ni roho, na wamwabudu halisi watamwabudu kwa roho na ukweli. Tunaelewana? Ndio naona baada ya kujua mahali dhambi itakupeleka, unakufa na Yesu. Dhoruba ije, mafuriko yatokee, vitu ziharibike, unabaki na yeye, unahang kwake Yesu, kwa sababu najua dhambi ambazo ulikuwa unafanya zilikuwa zinakupeleka mahali. Yes. Sasa sina muda wa kumlaumu Yesu, mradi alinisamehe nini dhambi. Sababu chini ya jua nani anaweza kukusamehe dhambi? Hakuna. Yeye peke yake, na yeye ndiye rafiki yako. Kijana mmoja amesema hapa asubuhi neno zuri sana, alikuwa anatafakari, limenibariki, ya kwamba ukiwa na rafiki yako wakiongea vibaya juu yake, we ukiwa hapo huwa unafanya nini? Unafanyaje? Suna defend. Na huyo ni mwanadamu. Na kama sisi Jesus is our friend, mbona watu wakiongea vibaya juu ya Yesu hatumdefend Yesu? Unaonaje? Is he real indeed your friend? Unapata watu wanaongea vibaya juu ya ye, na Yesu ni rafiki yako, hata wewe unakuwa mmoja wa kuchangia. Mbona wakiongea vibaya kwa mwanadamu rafiki yako una mdefend hata kama amefanya nini makosa? Tuko pamoja? Tunafaa tumtetee Yesu kwa sababu yeye ndiye rafiki yako wa kweli, na maneno yake yanafaa yakae ndani yako. Mkristo bila neno hawezi simama. Tunapatana? Na ndio naona leo hii wale wasikiagi neno wanayumba. Tunapatana? Wanafanya nini? Wanayumba. Lakini wale ambao hujifunza kitu wamemshikilia Yesu. Tunapatana? Kuna siku, kuna jamaa nataka kukuotea hapa anaitwa Andrew, wengine wenu mnamjua. Alisema msijifanye mmeokoka nyinyi youth, naona hapa kanisa hamjapitia shida, wengine wenu mpitie shida, muende kwa waganga ndio mrudi mseme mmefanya nini, mmeokoka. Tunapatana? Akasema yeye alikuwa ameokoka na akafiwa na bibi yake, wamefanya harusi, wamemaliza miezi michache, ndiye alikuwa amemwachia, alikuwa na mtoto sijua miezi kadhaa. Tunapatana? Kijana yuko anaitwa Emma kama nakumbuka. Bibi yake akafa na harusi ilikuwa kubwa sana kanisani. Sasa anasema watu walikuwa wanaenda kumfariji, alikuwa anaenda kama alikuwa kama huko kwao, wanakuja wanamwambia usijali, anawauliza Yesu atanirudishia bibi yangu, kwa sababu mwenye nataka ni bibi yangu. Wanamwambia hapana, Mungu amefanya mapenzi yake. Hata alikuwa anawauliza, aliona tu achukue bibi yangu after harusi. Bwana apewe sifa. Ndiye alikuwa anaambia watu, nyinyi mnajifanya mume hapa kwa kiwanja, tulikuwa hapa, sijui kama ulikuwa haukuwa. Ati mnajifanya mmeokoka, pitieni shida, ubaki umesimama ndio useme umeokoka. Lakini alikuwa amerudi kwa salvation. Sababu anasema alikimbia, akasema hataoa tena, kwa sababu atakaa hivyo kama Mungu aliona hivyo, yeye haowi. Nikasema baada ya muda fulani kaona maisha tena ni bila hawa watu ni magumu. Ndio sasa kasema tena Mungu alinipa mwingine ambaye ninampenda genuinely. Sema Rebecca unamjua. Ati kwanza hata mrembo kuliko yule wa kwanza. Tunapatana. Ndio akasema nyinyi pitieni changamoto kwa kwanza ndio ujue kama umeokoka. Tunaelewana?
Yaani vitu sije, kwa sababu yeye alisema ushuhuda wake ya kwamba ni ukweli, alimkasirikia Mungu na akaachana na mambo ya Mungu, lakini kwa muda aliona bado nahitaji nani? Mungu. Mungu ndio yeye akasema sasa, alikumbuka kitu moja, ukipanda mahindi kwa shamba wakati iko tayari, kama ni wewe Walter, ukienda kuvuna unavuna kale kame Si unapita kwa shamba unakagua mahindi, ile tafutia macho yako, ile ya kwanza kwanza hii, hiyo ndio mzee unaendanga nayo nyumbani, naenda unarushia mama hapo, naambia nichomee hiyo. Sasa anasema alijiambia, kwa hivyo Mungu alivuna kile kizuri, sio alivuna mpaka nikasikia uchungu, kwa sababu alikuwa anaona ilikuwa inampendeza. Akasema hapo ilifanya akampa furaha, akasema okay, hata Mungu alijua nilikuwa na kitu mzuri, akaona achukue hiyo mzuri aende akae nayo. Sasa aka withdraw kukasirikia nani, na akarudi kwa Mungu. So wengine wetu ndio naona Biblia inasema neno likikaa ndani yako, mafuriko yaje, pepo zivume, unabaki umesimama kwa mambo ya nani? Unasema Yesu ni Bwana. Kitu ambacho nilikuwa nataka to hang on ni kwamba nilikuwa mwenye dhambi. Sawa sawa. Bwana akaniokoa, na dhambi zilikuwa zinanipeleka jehanamu. Ndio sababu mimi niliokolewa. Sawa sawa. Na ninataka nikifa niende mbinguni. Tunaelewana? Unajua hakuna kitu kibaya vile nimesema hapa kidogo ya kwamba if you lose heaven, you lose it forever. Tutapatana. Na kuna watu leo hii wako hell ndio wanajua ni nini walipoteza. Sawa sawa. Wanajua wewe, mimi na wewe tuko hai, tuna chance ya kurekebisha njia zetu na kurudi kwa njia, lakini wao wanajua ni nini waliluzi. Wewe leo hii utacheza na salvation kwa sababu haujui ni nini unapoteza. Sawa sawa. Lakini dakika ile utakufa ndani ya dhambi, ndio utajua wewe, kumbe nimepoteza kitu cha thamana. Dunia ilinidanganya. Kumbe si dunia ilikudanganya, ni wewe ulijidanganya. Tunaelewana? Ndio naona wanafunzi baada ya Yesu kuahidi uzima hawakumwacha. Walipigwa, walikufa vifo mbaya sana sana. Wengine walichunwa ngozi wakiwa hai. Wamdenounce Yesu, walisema hapana, hii inapita, hii inapita. Wachune ngozi, lakini bora niingie kwa uzima wa milele, kwa sababu walielewa, walimwamini Yesu aliyewaambia ni amini na wa kweli. Sawa sawa. Wengine walipigwa mawe wakiona na macho, hawakutoka, wamemkana nani? Yesu. Waliweka their lives online, kwa sababu ahadi za Yesu zilikuwa amini na kweli. Lakini leo hii mimi na wewe tukikosa sukuma Yesu mbaya, ukikosa pesa kwa mfuko maswali mengi. Ukiokoka, kitu moja uliahidiwa, kusamehewa dhambi ili usipotee. Hukuambiwa okoka utajiri ukufuate. Injili ya utajiri ni ya kupeleka watu jehanamu. Tunapatana na Yesu hakudanganya akisema ni vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme. Wanadhani alikuwa anapeana bidhaa, lakini ni rahisi zaidi ngamia kupenya kwa tundu ya simba kuliko tajiri kuingia kwa ufalme wa nani? He meant it.
Na akasema hakuna mwanadamu anaweza tumikia mabwana, aidha utamchukia huyu na umpende huyu mwingine. Vile nilisema wanaume wasitudanganye. Unaweza penda wanawake wawili kwa sababu uliumbwa na moyo mmoja, roho moja, iko capable kupenda tu mmoja. Ukileta wa pili, wanawake watakwambia, huyu wa kwanza atakwambia ni nini huwa inafanyika, they know. Ukileta tu bibi wa pili, naambia wa kwanza bado nitaendelea kukupenda vile ilikuwa. Walidanganyangwa hivyo wakajionea. Sasa tena naleta tu mkwe tu wawili na nitawapenda nyinyi wote. Yule huwa na sifa ni huyu mkubwa. Tupatana. Mwanaume hata akijaribu inakuwa ni vigumu kwa sababu ana moyo mmoja. Najaribu kumaanisha, ndio sababu pia tunaambiwa hatuwezi mpenda Mungu na mali. Itabidi umemchukia Mungu ukimbizane na mali, ama uwe una mali umpende nani? Mungu. Tunapatana, sivyo? Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo jumla ya yote, mwanadamu ambaye anajihusisha na mambo ya Mungu anafaa kukagua njia zake. Jumla ya yote, kama unajihusisha na mambo ya Mungu, hauko hapa utu entertain, hatuna haja na wewe. Sawa sawa. Kama hutaki kumcha nani? Mungu. Tunaelewana? Kama hauna haja na Mungu, kuna haja ya kwenda kanisani? Tutakusaidia na nini? Lakini ukija hapa, ina maana una haja na nani? Na unataka kusikia maneno yake, uende uyatekeleze. Sawa sawa. Lakini hata Methali kuna mahali nasema acha kusikia maneno ya Mungu ikiwa tu unataka kuyaasi. Si ndio? Yuko kwa Proverb. Acha kuyasikia maneno ya Mungu ikiwa wewe unataka kuyaasi. Yasikize kama umefanya uamuzi ndani ya moyo wako ya kwamba mimi nataka kumcha Mungu. Sawa sawa. Unajua madhehebu ni mengi yanataka wafuasi, lakini washirika. Yesu anataka wanafunzi. Tunapatana. Yesu anataka, lakini makanisa yanataka washirika. Wanataka wingi wa watu. Sawa sawa. Ili sadaka nayo iwe kubwa. Tuko pamoja? Kuna mpendwa alisema hapa, akasema wanajenga kanisa kubwa sana. Sawa sawa. Ya milioni 8. Nikasema, nikajiuliza, na ni soul ngapi zitaenda mbinguni? Tunaweza jenga kanisa kubwa, but tukose kuhubiria watu, tuwaambie watabarikiwa, watafanikiwa. Ukubwa wa kanisa imefaa kitu? Tunapatana. Kinachohitajika ni huyo mwanadamu kama atafundishwa njia za Mungu na yeye akubali kufanya nini? Yes. Sababu Mungu anathamini roho ya mwanadamu, si sadaka yake, si jengo na wala si mavazi. Sawa sawa. Na si heshima ya wanadamu itafanya wengine waingie mbinguni. Ni mwanadamu kutii kwake neno la nani? Tunaelewana? Na ni uamuzi wa mtu. Sawa sawa. Yeremia 2 mstari wa 4 na kuendelea. Tunasoma mistari 8 maana tunaenda hadi 11 itakuwa 7. Inasema hivi, tuliambiwa ni jinsi gani kijana isafishe njia yake, si ndio? Ni kwa kutii. Na hiyo verse inasema tufanye nini? Ikianza tu. Umeona vile inasema? Inasemaje? Yeah. Na Tuliambiwa verse 11, nimeliweka wapi? Nisije. Unafaa uliweke wapi? Ndio usije ukamtenda Mungu dhambi, kwa sababu ukisahau utamtenda Mungu. Sasa ujiulize, please, hapana beba watu ndani ya moyo, beba neno la nani? Lakini sio ndio utaamua. Kuna watu umebeba mwaka, miezi, kwa sababu walikukosea, lakini unakataa kubeba neno ambalo lina nini? Uzima. Hebu tusome, usiseme ni mimi.
Yeremia 2 mstari wa 4 hadi 14.
Endelea, soma tu taratibu.
Inasema, lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo, na nyinyi jamaa zote za nyumba ya Israeli.
Kweli. Kweli.
Bwana asema hivi: baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili.
Hata na
Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na kivuli cha mauti, katika nchi ambayo
katika ya ambayo ndani yake hapiti mtu,
ndani yake haipiti mtu, wala haikukaliwa na watu.
kaliwa na watu na
Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Makuhani hawakusema, yuko wapi Bwana? Wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, nao manabii walitoa unabii kwa Baali, wakafuata mambo
na kweli faida.
yasiyofaidia kitu.
Basi
Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu mkaone.
vukeni mkaone, tumeni watu
Tumeni watu waende Kedari, mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili limekuwa wakati wowote.
sana. Je, taifa
Je, taifa wamebadili miungu yao, ingawa sio miungu?
miungu yao ingawa miungu?
Lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia.
Enyi mbingu,
Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili: wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia
kwa maana wametenda, wameniacha. Yavujayo
mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
yasiyoweza. Bwana apewe sifa. Mungu anauliza ni dhuluma gani tuliona kwake mpaka tunataka kufarakana na yeye? Yaani tunaamua tutafanya vitu hata kama hazimpendezi. Anashindwa yeye amekosea wapi? Kwa upande wake yeye amekuokoa wewe, na angegoja mtu aje akuokoe, hakuona mtu. Bwana apewe sifa. Yesu aliangalia akaona hakuna mtu anakuja kukuokoa, na wewe unaendelea kuzama ndani ya nini? Ya dhambi. Akaja yeye, hakutumana ili akuokoe. Sasa anashindwa alikosea wapi? Mbona moyo wako unachoka kumfuata? Ni nini hicho ambacho alistahili kufanya na hakufanya, ambacho naweza mwambia Bwana haukufanya vile inatakikana? Kwa sababu kwa upande wake kuhusu maisha yako alifanya kinachostahili. Tunapatana kukusamehe dhambi ndio ilikuwa kitu ya maana sana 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 kwake. Kama ni jambo lingine lingekuwa la thamana, nadhani hilo ndio angefanya. Tunapatana kwa sababu yeye anakupenda. Tunaelewana? Unajua mtu akikupenda unatakiwa pia urespondi na nini? Na upendo. Sawa sawa.
Lakini mtu akikupenda na wewe urespondi na chuki na madharau, anasikiaje? Utakuwa umemfaa huyu mtu. Unaona, kwa ndoa watu wakioana, mwanaume ni apende na mwanamke atii. Mwanamke akikosa kutii hupoteza ladha kwa hii ndoa, si ni ukweli? Huwa amepoteza ladha. Mwanaume ameluzi, ameenda nini? Hasara, si wadanganyi. Tunaelewana? Sababu mwanaume akishapenda, anachohitaji sasa kutoka kwa huyu mwanamke ni utiifu, kwa sababu Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu, nanyi wake fanyeni nini? Watiini waume zenu. Hebu niambie vile unaweza mcha Mungu na humtii bwana yako kwa nyumba, inaweza ingiana kweli? Tunaelewana? Ndio hizi vitu ziende sawa, mmoja apende mwingine atii. Haya, naye Kristo akikupenda akikuokoa, anataka Mkristo atii. Sawa sawa, yeye upendo, wewe tii. Sasa alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kama unampenda Yesu utafuata amri zake. Amri zake ni kadhaa. Ya kwanza iliyo kubwa kwa zote ni upendo, uwapende wanadamu wenzako. Amri zingine, wasamehe wanaokukosea. Ingine, ombea wanao, tunapatana. Alafu umpende yule unadhani ni nini, tunapatana. Lakini leo hii sio unachukia adui yako, hawezi msalimia. Mtu akikuudhi hawezi muombea. Kuja kwako kanisani kuna faida gani? Nilisema tunakula sadaka yako bure, tunaelewana. Kwa hivyo tunafaa kuangalia, nikienda kanisani nini nimepeleka? Ni mwili ama ni roho? Nimeenda ili nisikie ama nimeenda ili nipuuze? Na kama unaenda kupuuza, si kwa nyumba kuna kazi nyingi za kufanya, sawa sawa? Ama kwa nyumba kuna kazi hey, kama unaenda kusikia neno la Mungu upuuze, tafadhali. Kuna kazi ambazo ungefanya zina faida kwako, alafu utakuja ulipie baadaye. Unajua uzuri ni kwamba ukienda jana, si utaenda peke yako, hautavuta mtu. So sina wasiwasi ati utanivuruta twende na wewe. Nitaenda peke yangu mahali ninataka, na wewe pia utaenda peke yako mahali unataka kwenda, aidha mbinguni ama jehanamu, utaenda peke yako. Kwa hivyo namaanisha kwa mambo ya Mungu usijisumbue kuwafurahisha wanadamu. Sawa sawa, mche Mungu wako, ujitenge na uovu. Sawa sawa, ishi vyema na wanadamu wenzako. Hilo nalo ni ngumu kufanya. Sawa sawa. Kwa hivyo tunafaa kuwa waangalifu, nikienda kanisani nini nimepeleka na nini nitatoka nayo huko. Vile nilisema wanahubiri na wengine ni kama wanafukuza inzi. Yaani hutaki kusikiza neno ambalo lilikuleta kanisani, ni kwa hasara yako. Unajua mtu akikataa kusikiza utaacha kuhubiri. Sikuna ule anasikiza, na wasiposikiza bora umehubiri. Sawa sawa. Mtu akijisikia kulala wakati unahubiri, si ni kwa faida? Kwa sababu nyumbani hakupata mahali pazuri pa kufanya nini? Na sasa wakati tunahubiri tunaimba lullaby. Sawa sawa. Faida kwako. Kilala unarudi nyumbani unasema na nimeenjoy usingizi kanisa. Fala wewe. Sawa sawa. Kuna haja gani ya kwenda shule kama hutaki masomo? Tuko pamoja? Kuna haja gani ya kwenda shule kama hutaki? Sawa sawa. Ukienda shule inamaanisha unataka masomo.
Namaanisha pia ukija kanisani ina maana ya kwamba unataka uambiwe. Si umekuja uambiwe, na lazima Bwana ahakikishe unaambiwa, na unaambiwa kile Bwana anataka uambiwe. Sawa sawa. Mimi sitakwambia chenye nataka kuambia. Ningependa sana na ingekuwa raha yangu, lakini lazima tukwambie. Biblia inasema onya, karibia ikihitajika. Sawa sawa. Ama mwenye kuonya, mwenye kufundisha, mimi lazima nitimize kazi yangu kwa sababu sina kitu nataka kwako. Sawa sawa. Leo hizi niliwaambia sukari naiona kwa macho, naitamani, lakini siwezi fanya nini? Lakini kazi ya Mungu tutafanya. Sawa sawa. Kwa hivyo karibia ili usikie, na ukisikia chukua nini? Hatua. Sawa sawa. Anayesema haya mambo anakupenda. He is your friend, sio mimi. Me, I'm not your friend and I will not be. Tunapatana. Mimi Robert, I'm not your, I'm talking about Jesus. Jesus is your, kwa sababu yeye ndiye alikuokoa. Yeye ndiye anajua ni kwa nini. Yes. Na upendo wake kwako haupunguangi. Ni wewe unaacha kumpenda. Tunaelewana? Kwa hivyo mambo ya Mungu fuata kwa bidii. Fuata, weka mikakati yako, sikiza neno, chukua hatua. Kila unaposikiza neno, chukua kila neno unalolisikia. Jiulize, na leo nitaenda na nini nyumbani? Ni nini nimejifunza hapo? Ndio nilisema kwa Kristo wa kweli, ukirudi nyumbani kabla hujaanza kusahau, enda urudie chenye tumesoma. Sawa sawa. Kama una haja na nani? Na Mungu. Enda uchukue Biblia yako, jitenge mahali, soma hizo vitabu tulisoma. Soma zaidi, usisome tu zile verses tulisoma. Taka kujua zaidi. Tunaelewana? Rudia tena na tena. Kwa nini ufanye hivyo? Ni kwa sababu una haja na Mungu. Tunapatana. Lakini ukiona tukishahubiri, ukirudi nyumbani unafanya shughuli zako tena mpaka Jumapili, ukweli ni kwamba hauna haja na Mungu, unataka kuwafurahisha washirika kanisa. Na nitakwambia tena, hasara kwako. Onyesha bidii yako kwa mambo ya nani? Tunaelewana? Kwa kusoma neno na kutaka kujua hili neno limeniambia hivi, ni hatua gani ninachukua kutokana na hii verse. Sawa sawa. Hii verse nimesoma, ni nini ninafaa kufanya? Kwa sababu imesema niwaombee wanao niudhi. Nitafanyaje ndio nianze kuwaombea watu ambao wameniudhi? Sawa sawa. Kwa kutaka kutimiza neno. Ile inasema samehe, ndio mtu amekosea. Hatua ya kwanza ni kumkasirikia. Unachukua neno sema, okay, na Biblia inasema tuwasamehe wanao tukosea. Nita-apply vipi huu msamaha kwa huyu mwanadamu? Sawa sawa. Sasa hiyo utakuwa unaishi kulingana na neno, na utakuwa rafiki wa nani? Wa Mungu, na itakuwa rahisi. Tunapatana. Ni sisi huwa tunafanya mioyo yetu kuwa migumu. Sawa sawa. Haya, ndugu Charles, wewe utaingia sasa ukae huko ndani.